Simba inanukia fedha. Simba imeingia mkataba wa miaka 5 na kampuni ya kubashiri ya M-Bet wenye thamani ya shilingi bilioni 26.1 na kuifanya klabu hiyo kuweka rekodi ya udhamini mnono hapa nchini. Klabu hiyo imeingia makubaliano hayo baada ya mazungumzo ya muda mrefu yaliyofanyika kati yao na M-Bet, ambapo kiasi hicho cha fedha watakachokuwa wanakichukua unaweza kusema Simba inanukia fedha. Akizungumza na waandishi wa habari, mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisema anajisikia furaha kuingia katika historia ya mkataba mpya wa udhamini mkubwa ndani ya nchi na Afrika nzima. Aliongeza kuwa wamekubali kuingia udhamini huo na M-Bet kutokana na kukidhi vigezo na mahitaji yao ikiwemo bonasi. Na nukuu, M-Bet wameona kile ambacho tunakifanya Simba ndiyo sababu ya kuvutika na kuja kwenye kutudhamini. Udhamini huu wetu na M-Bet kwa ajili ya timu ya wakubwa pekee, hizi nyingine zitakuwa na udhamini wao unaojitegemea. Siku zote kampuni kubwa inadhamini timu kubwa, alisema Barbara. Kwa upande wa M-Bet, meneja masoko wa kampuni hiyo Allen Mushi alisema yale makubwa ambayo Simba imeyafanya kimataifa ndiyo yametushawishi kuja kudhamini timu hii kwa kuweka fedha nyingi. Mushi alisema kuwa wameidhamini Simba kwa shilingi bilioni 26.1 kwa muda wa miaka 5. Mushi alisema kwa mwaka wa kwanza Simba watachukua shilingi bilioni 4.7, wa pili shilingi bilioni 4.9, wa tatu shilingi bilioni 5.2, wa nne shilingi bilioni 5.5 na wa tano ambao wa mwisho ni shilingi bilioni 5.8. Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdalla alimaarufu Try Again alisema, na nukuu, tunafurahia udhamini huu mkubwa ambao unakwenda kuweka historia ya soka. Tofauti na udhamini huo waliotoa fedha nyingi, pia M-Bet walitupa shilingi milioni 400 tuongeze katika usajili, sio kitu kidogo kwetu. Mkataba walioingia Simba umewapiga bao Yanga ambao hivi karibuni walisaini mkataba miaka 3 na kampuni ya kubashiri ya SportPesa wenye thamani ya shilingi bilioni 12 kama mdhamini mkuu. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.